Sijui kama umeona hiyo video ina trend. Kuna video saizi ina trend na imefanya mpaka ni search niende kwa Vietnam government yenyewe, ni search na Vietnam news, ni search pale nini kwa TX. Kuna hii video ina trend on date 17, siku yenye Nduta alikuwa ananyongwa. Kuna a queue of people. Niliwaambia watu si ati ni mtu mmoja huwa ananyongwa Vietnam. Hiyo ni kesi inanyongwa kila koti iko huko. Yaani unapata wengine wananyongewa huku, wengine huku. So kuna hao watu, kuna hii video kana clip ina trend, watu wametungishwa line wakienda kunyongwa. So watu wanajiuliza, is it Nduta alikuwa kwa hiyo laini ama hakukua? Hiyo ndo maswali watu wanajiuliza. Hata ukienda kwa comment section ya hiyo video, unaweza enda pale usearch guys, eh? Unaweza enda pale usearch Vietnam nini wenye walikuwa wananyongwa date 17 March. Unaweza enda usearch hapo hivyo uone hiyo video ina trend sana, na ukisearch tu Nduta latest unaona tu hiyo ndio inakuja pap, imeachiliwa jana. We don't know kwa nini wameachilia hii video, na Vietnam inakuwa imeficha nini yake sana, eh? So Nduta, hey, we mambo ni mengi, eh? Na listi zinaendelea kutolewa za wanawake wenye walikufa huko, wamekufa huko manini, wamenyongewa nchi za nje, Wamenyongewa nchi za nje. Guys, mambo ni kubaya, Kuna huyu msichana anaitwa Rose Achieng alinyongwanga in Malaysia 2017. Huyu inasemekananga alipatwa na 71 capsules, tule tu capsule tudogo tudogo alikuwa amebebea kwa capsule. Hiyo capsule huwa iundwi kama ya madawa, hiyo inaundwanga ya mabati. Inaundwa ya mabati na inaundwa ka soft, unameza tu. Sasa haiwezi take digestion. Ukifika mahali unafika, unaenda choo ama wanakufanyia operation wanazitoa. Sasa huyu alikuwa amemeza alikuwa amebeba 71 capsules na alikuwa amemeza 68. Alafu tatu alikuwa ameficha huku chini. Alikuwa ameingisha huku chini tatu tu tatu. Alisikia ameshiba, sasa hizi zingine akazificha huku. Aliskaniwa akashikwa. Huyu anaitwa Rose Achieng. Kuna huyu mama mwingine alishikwanga 2013 anaitwa Florence Owino. A very young mother, na ashanyongwa guys, ashanyongwa. Mambo yake ilishanga hivyo. Na aliachanga mtoto wa miaka 3 kasichana. Na huyu mama inasemekananga alikuwa anauza tu mtumba. Alikuwa anauza mtumba tu hapa Gikomba kama kawaida. Akapatananga na beste yake. Huyu beste yake alikuwa anaitwa Sharon Adhiambo. Na huyu beste yake alikuwa na ka boyfriend Mnigeria. Alikuwa na boyfriend yake Mnigeria. So huyu Sharon ndo alimuingishanga kwa deal za madawa. Na alikuwa alipwe pesa nyingi. Alikuwa alipwe pesa nyingi sana huyu msichana. Inasemekana alikuwa analipwa over 10 million kusafirisha dawa. Akashikwa na akanyongwa. Huyu alishanyongwa na mambo yake ikaisha. Hata familia haikuwahi ona mwili yake. Ilisemekana tu ananyongwa, venye tu Nduta ilisemekana date 17 ananyongwa. Hivyo ndio ilisemekana. Na serikali ya Kenya ikajaribu kuongea na hawa. Bado ikaambianga tu watu, oh, tumeongea na serikali ya huko iondolee kinyongo yake, lakini hakuna news yoyote waliwahi pata na hakuna feedback serikali ya hiyo nchi iliwahi rudisha kama amenyongwa ama hajanyongwa. Lakini inajulikana alinyongwa. Juu ule mtu alikuwa anapea familia information venye anaendelea ndo aliwaambia alishanyongwa, mwache kufumbwa macho, na ikaisha hivyo. Guys, kuna huyu msichana mwingine anaitwa Maria. Anaitwa Miriam Mweke. Miriam Mweke Mkamba. In 2018 yeye naye alinyongwa, alipatikananga na heroin 2.5. Akanyongwa, akanyongwa vibaya sana, akanyongwa huyu msichana. Hakusurvive, alinyongwa. Na hata huyo tunasikia tu serikali pia ilikuwa inajaribu kuongea na ikaambia watu wako sawa. Huyu kwanza wa 2018 anajulikana kila mahali, na huyu wa 2019. Hiyo ni kitu ilitangazwa kila mahali. Ilikuwa tu kama hii ya Nduta, tension. Tension. Trending kila mahali. Ilikuwa tu kama ya Nduta kutrend kutrend. Lakini alinyongwa. Alinyongwa. Na unasikia inasemekana watu 1,000.
1200 wa Kenya kwa historia. Watu elfu ngapi? 1,200 kwa historia ya Kenya wamenyongwanga kwa madawa za kulevya huko nchi za nje. Nchi za nje huko, na hakuna mwili yao hata mmoja imewahi kuja. Wameunganishwa wote wenye wameuawa huko. Wengine walikuwa wanazikwa wakiwa uhai, anajichagulia hivyo. Mwingine alikuwa anajichagulia apigwe risasi, mwingine alikuwa anajichagulia anyongwe, wengine poison. Wa shock tu ndo kujua ipatikana Mkenya mwenye amepigwa shock ya stima. So hizi ni vitu guys huwa ina happen. Na guys, wacha nikukumbushe kwanza usubscribe kama wewe ni mgeni na una watch hii channel, Na hujasubscribe until hapa. Aki tafadhali subscribe hapo hivyo ndo nikuwe nakupea latest update na nakuambia venye utasearch uende upate evidence wewe mwenyewe ujione. So subscribe, alafu weka maoni yako hapo kwa comment section. Nilikwambia kama una maoni unaniambia tu I'm watching you from this ama I love this channel. Hivyo hivyo tukisonga naye, na unapiga like pale hivyo, una make sure ume like the video. Sawa sawa, na itapendeza zaidi. So guys, hii ni story ya Nduta. Bado hiyo story inaendelea na bado inaendelea kuzima. Venye inaendelea ndo venye inaendelea kuzima. Today tuko tarehe ngapi? Today tuko tarehe ngapi? Bado familia mpaka sahi, familia yake yenyewe, mama yake na dada yake, tangu date 17 mchana, si ati usiku, mchana. Na alikuwa nyongwe date 17 usiku, alikuwa kule sapa hiyo saa 1:30, na anyongwe saa ngapi? Saa 2:30. Sasa mchana ndo serikali ya Kenya ndo nani alijaribu kucommunicate. Si ati alicommunicate na hiyo serikali direct. Na utashindwa. Hebu jiulize, kwa nini tujesikia president wa Vietnam akiongelea hiyo kitu? Umesikia mahali? No, kwa sababu ni kitu kawaida kwa hiyo nchi. Si ati ni kitu inawastua, ni kitu ya kawaida kwa nchi yao. Hujasikia mahali akiongelea ati akisema sijui Kenya government inafanya nini. Wachana na huyo, hata tumeenda mbali. Ruto. Umesikia Ruto akiita President wetu Ruto, umesikia akiita president akiongelea story ya Nduta venye ameshikwa Vietnam? Wachana na mambo ya gossip moshene ati sijui Uhuru ameenda. Uhuru hakuna mahali ameenda, hakuna mahali Ruto amepiga simu. Hiyo ndo reality. Mtu ameongelea ni huyu Mudavadi.
Hakuna venye Kenya ita entertain drug trafficking.
Ni Mudavadi ndo ameongelea. Na alisema nini? Hakuna venye Kenya ita entertain drug trafficking ati ionekane ndo ionekane kwa picha ama kwa sura ya dunia ina support dawa za kulevya. Wenye Kiingereza iliwapita hapo kidogo. Hivyo ndo alikuwa anamaanisha. Na akasema we try but kesi ni ngumu. Hivyo ndo alifunga hiyo chapter date 17 mchana. Tangu hapo familia ijoipata any new update from Vietnam. Na ingekuwa msichana aliachiliwa, ingekuwa kwa news ya Vietnam. Ebu fanya hivi guys, eh? Enda pale ukimaliza kuwatch hii video, nataka uende kwa X. Juu hapo tu ndo unaweza pata information ya serikali ya Vietnam. Vietnam inakuanga imeficha information yake sana. But enda Vietnam, enda kwa X usearch hapo Vietnam news. Enda direct mbio mpaka kwa date 17 uone. Hakuna any news, na hiyo ni news inachapishwanga hapo ni ya serikali. News imechapishwa hapo ni ya watu tu wamenyongwa hiyo siku na watu wameshikwa drug traffic za nchi zingine za US, juu wapi majamaa hapo maaskari nini nini, ndio imechapishwa hiyo siku. Hakuna mahali imechapishwa ati wamecancel nini mauaji ya Nduta. Unaona? Ende ujisearchie pale ujionee wenyewe. So sisi tutangoja na hii story, let me tell you, na utanikumbuka. Na kama huja subscribe ati juu sijui oh nini udaku inakuwa uongo, leo subscribe na utakumbuka nikisema hivi, hii story itaenda hivyo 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 inyamaze. The moment maudaku master sisi ma analysis tutanyamaza, hiyo story naye itanyamaza hivyo. Lakini chenye tunajua ni ukweli, kuna Kenyans saizi sasa ni 20 wenye wamehakikishiwa, ukiongeza Nduta 21 kama amenyongwa.
20 hawa wako sure bet walinyongwa nchi za nje, waliuawa juu ya drug trafficking.
Kuna wenye wamefungwa life.
Na kuna wengine kadhaa wengi wamefungwa maisha huko, maisha kwa gereza huko, yani unafungwa life sentence. Hiyo sasa ni wenye waliangukia at least nchi ina sheria kali, lakini sheria yao ni kufungwa maisha kama tu Kenya. Kenya si mnajua kuna huyu mwanamke last week amefungwa 50 years. Hiyo ni sawa maisha juu ako na 55 years akafungwa 50 years. Hiyo ni kama amefungwa maisha. Kuna watu wengi Kenya nao wanafungwa maisha. Kufungwa maisha ni sawa tu na wewe umehukumiwa death, ni ile tu waje nini. Anyway guys, make sure umesubscribe, umelike na umecomment. Sawa sawa.